Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wengi walikuwa wahudumu, lakini wakaacha huduma kwa sababu ya maisha, na wakaenda kutafuta fedha. Kila siku kanisani, kila siku kwaya, kila siku nini, sijui maombi, ndio tutakula maombi. Okay, ulienda kufanya miaka kadhaa, sasa hivi umeshabadilisha kwako, kila siku unakula nyama. Ndugu Peji angelikuwa kwa ibada la leo, kwa sababu kuna miaka ya kitambo aliacha hata ibada, akasema mimi nitakaa nyumbani, kwa sababu wanaokwenda Ulaya ni walevi, wafuta bangi ndio wanaenda Ulaya, sisi kila siku kanisani hatuendi Ulaya. Sawa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikategemea labda na yeye venye ameenda kujiunga huko ataenda Ulaya. Amen. Lakini Bwana kwa sababu ana makusudi alimwambia, Bwana, umekaa miaka mingi hujaenda Ulaya, rudia tena nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tuonyeshe upendo wetu kwake katika akili zetu, katika mawazo yetu, fikra zetu, zisiwaze mambo mengine. Katika kila jambo unamuwaza nani? Mungu. Na ukiwa na moyo huo utapasua hata pasipokuwa pa kupasuliwa. Amen. Katika moyo huo utatoboa. Hata ukienda katika biashara watu watakukimbia. Hata katika kazi utapata position ambazo hauzistahili, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu utapita. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasikia sikia Mungu kama vile historia. Hatujawahi kuyaona matendo yake. Ndio maana wengi wanaona ni historia. Kuna watu ambao wamewahi fanya interview na watu wenye kuwa na ma PhD, watu wenye kuwa na ma master degree, ana vyeti vya kila kitu, lakini mtu akadiploma anatoboa, anapata njia. Mtu aka certificate anatoboa, anapata njia. Unafikiri kwa uwezo wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili na kwa nguvu zako zote. Mungu aone unataabika kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujitaabishe kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu Kristo alitaabika ili akulete wewe hapa kanisani. Kwa hiyo ni lazima na wewe utaabike kwa ajili ya Mungu. Usimuone Mungu kama vile wa mchezo mchezo. Mungu sio wa Jumapili kuingia na kutoka. Kuna mambo mengi sana yenye kuwa kinyume ambayo tunayoyafanya sisi kama vile Wakristo. Amen. Mungu anafuatana na sisi hatua zetu zote. Katika kila jambo anataka yeye awe namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukikosa kufanya hatua hiyo, kesho utasema kwa Yesu hakukuwagi kitu. Acha niende zangu wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Sasa kule nako usipofuata sheria hautafanikiwa. Halo? Tuko pamoja? Lakini ukienda kwa waganga wa kienyeji usipofuata sheria zao pia hautofanikiwa, hautatoboa, na mwisho utaangamia wewe mwenyewe. Labda hapa bado Bwana anakupea neema, uko na huduma yake, lakini unaicheza cheza tu sebele sebele KAKUMA hii, na hutaki kumtumikia Bwana. Lakini ukienda kule hawatacheza na wewe. The more umesign, alafu wakwambie baba Niseti, tunataka mtoto wako wa kwanza umtoe hapa ili uendelee na mafanikio yako, ukatae, wewe ndio unaondoka. Kule hawakuwagi na mchezo. Amen. Kule hawana mchezo, hawana kipindi cha neema kule, kwa sababu wanachotafuta ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Walioenda kule wakataka kukwama, acha tutoe tu mfano kwa sababu tumeuona sote kwa macho wa sister yetu Rose Muhando. Sasa hivi akiimba mikono ngozi haku. Hawezi kutoka kule hauna alama. Na hiyo inachukua mkono wa Bwana na neema yake peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba mawazo yako, yani ni kama vile kuwekeza. Ujiwekeze katika Bwana. Ujichukue wewe mzima mzima, ujiwekeze katika Bwana. Kwa sababu anasema maisha ya mwanadamu ni mikononi mwake.
Usihangaike na chochote, jiwekeze. Amen. Hata fahamu za biashara yeye mwenyewe atakupea. Achana na biashara, ifungua hii. Yeye mwenyewe atakupatia njia. Lakini ni kwa sababu tumemchukua Mungu kama vile kitu cha ziada. Yes, tunajua Mungu yupo. Yes, tumekubali Yesu Kristo ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, lakini hatuyaishi hayo maisha na sheria zake. Na ndio maana sisi sio joto wala si baridi. Amen. Wala si baridi, atafanya nini? Atatapikwa. Na ukishatapikwa hakuna mtu aweze kurudia matapishi yake. Kila mtu tunafanya, mtu mmoja atapike hapo, wenye kwa karibu yake atakimbia. Kwa sababu anaona kitu chenye kimeshatapikwa hakistahili tena. Kwa hiyo unapoishi maisha hauko katika wokovu na uko katika dunia upo upo, unatapikwa na unabakia hivyo kakiwelewele kamoja kasichojitambua tu, utabakia hivyo. Kwa hiyo ni lazima kanisa tuanze kujua tunaelekea wapi na tunayemtafuta ni nani. Katika maisha yote tunayoyaishi, katika kila kitu tunachokifanya, mwisho wake ni kumpendeza Mungu. Amen. Kama utampenda mke wako sana, ni Mungu alishaamuru umpende mke wako. Unapompenda unampendeza yeye. Kama utampenda mtoto wako sana, ni Mungu aliamuru. Amen. Unampendeza yeye. Kwa hiyo katika kila kitu, na pesa utakazotafuta hakikisha zinampendeza Mungu. Na kazi ulio nayo hakikisha inampendeza Mungu. Haya ni maisha binafsi ya mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu fikiria leo upate mamilioni ambayo hayakufanya kazi yoyote katika nyumba ya Bwana. Mayatima haukuwalisha, wajane haukuwavika, watumishi wa Mungu haukuwavika. Umechunga pesa tu, umeziweka ukaziwekelea. Kesho kesho kutwa Mungu anakuchukua. Una faida na hizo pesa tena wewe? Utabakia tu historia kwa familia. Na hasa ukiacha mtoto mdogo mwenye kuwa hivi, hakutajua hata hiyo mali iliendaga wapi. Kwa haya maisha yetu ya Afrika. Wababa wale wenye kuwa na tumbo nzuri na meno mazuri ya kusaga pesa watazigawa. Mtoto wetu aliacha nini? Hata mwanamke anawekwa kwanza pembeni, mila za Afrika. Anawekwa kwanza pembeni. Mali zinaanza kugawika kwa watu ambao wajui ulizitafuta wapi. Amen. Kwa hiyo ni lazima tuwekeze akili zetu katika Bwana. Maana ukiwekeza moyo na akili, Bwana atakupatia njia ya nini ya kufanya. Tuko katika kuhifadhi umoja wa Roho. Na pointi ya kwanza ni uhusiano wako na Mungu. Uhusiano wako na ile huduma ambayo Bwana amekukabidhi. Amen. Bwana alikuita na akakukabidhi huduma. Wewe ukaiona haifai, ukaiondoa. Na bado unasema Bwana ni Mungu wangu. Wengi sana tunaingia makanisani, wengi sana tunahudumu, wengi sana tunafanya kazi, lakini Bwana hayuko pamoja na sisi tena. Kwa sababu tumeidharau huduma aliyetukabidhi. Amen. Inasemekana nitawapatia Roho Mtakatifu, naye atawajulisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwafundisha yote na kuwakumbusha kila ambacho nilichofanya nini, nilichowaambia. Kwa hiyo wakati unapopokea Roho Mtakatifu anakudirect nini ya kufanya. Amen. Na wengi walipopokea Roho Mtakatifu walivutiwa, Roho akawadirect katika huduma, labda ya uimbaji, labda ya upigaji, labda ya nini, labda ya kufundisha watoto wa Sunday school. Sasa hivi shukuru asipokuwepo watoto hawezi wakafundishwa. Na wahudumu ambao Roho aliita wako hapa, lakini walikataa huduma ya Bwana, wakaamua kuchagua njia yao. Uhusiano wako na Mungu wafaa sana. Hata huko uliko ukiwa na uhusiano mzuri na Mungu utafanikiwa. Lakini ukiwa hauna uhusiano mzuri na Mungu, afadhali uende ukatimize ya ulimwengu. Huko utafanikiwa ukishikana na sheria zao. Bwana Yesu asifiwe. Tumoja tusomee Mathayo 25:23. 25 kwa 23.
Bwana wake akamwambia, Vema mtumwa mwema na mwaminifu,
Vema mtumwa mema na mwaminifu.
ulikuwa mwaminifu kwa machache,
Ulikuwa mwaminifu kwa machache,
nitakuweka juu ya mengi.
nitakuweka juu ya mengi.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Amen.
Ingia katika furaha ya Bwana wako. Amen. Mtumwa mwaminifu, mtu ambaye alikabidhiwa na akahudumu kwa uaminifu na akaonyesha matunda ya kile ambacho alikabidhiwa. Amen. Huduma ambayo Bwana alikukabidhi unaifanya kwa uaminifu? Je, umeshaonyesha matunda ya ile huduma ambayo Bwana amekukabidhi? Ama unaifanya kwa majivuno? Unaifanya kwa roho ya kiburi? Amen. Nakumbuka huduma hiyo Bwana hajakupea kwa sababu tu ya wewe peke yako ujivune. Bwana amekupea kwa faida ya wengine. Amen. Bwana amekupea kwa faida ya wengine. Kikifika kipindi cha mahubiri, Pastor Mathias afundishe. Kikifika kipindi cha sifa na maabudu, ndugu fulani acheze gitaa, ndugu fulani acheze drum set, ndugu fulani aimbishe hapa, watu wangu wapokee nguvu za Bwana. Hiyo ndio kazi ya huduma. Tunajengana, tunahimizana. Amen. Tusomee Injili ya Yohana 21 16 17.
21 kwa 10 na ngapi?
16 17.
16, 17, nasoma kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Yesu akamwambia tena, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda? Petro akamjibu, ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda. Yesu akamwambia, chunga kondoo zangu. Amen.
Amen.
17.
Umefika 17, malizia 17.
Hapana. 17 inasema, kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda?
Amen. Simoni mwana wa Yohana, unanipenda?
Petro akahuzunika sana kwa kuwa Yesu alimuuliza mara ya tatu, unanipenda? Akamjibu, Bwana, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda.
Amen.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata fafanuzi, definition ya Kristo kwa Petro kuhusu neno upendo. Amen.
Amen, amen.
Anamuuliza Petro, je, wanipenda? Amen. Petro anajibu, wewe mwenyewe umeshajua ya kwamba ninafanya nini? Ninakupenda. Jibu la Yesu lilikuwa nini? Chunga kondoo zangu. Akamuuliza tena na tena, akamwambia lisha. Hiyo ni nini? Jukumu. Amen. Hilo ni jukumu. Hauwezi kuja kwa Kristo ukose jukumu la kufanya katika nyumba ya Bwana. Amen. Kwa hiyo Yesu anataka kumaanisha Petro, ikiwa kweli wanipenda, chunga kondoo zangu, na ikiwa kweli wanipenda, lisha kondoo zangu. Waimbaji huwa mtulishi. Mnayoyaimba hapa ni maneno ya Mungu ambayo mtu akiyasikia moyo unachomwa. Wengi wameokoka kwa sababu ya nyimbo za kusikia. Wengi wameingia kanisani kwa sababu ya kufuata sound za music na wakabadilika, wakaokoka. Leo hii ni watumishi wakubwa. Amen. Lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu. Kipawa, huduma ambayo Mungu amekupea, usichukulie mzaha, usifanyie mchezo. Popote ulipo, utolewe Kakuma uende Ulaya, bado Bwana atadai huduma aliyoweka ndani yako. Ange sana kuhifadhi umoja wa Roho. Hatujaambiwa tutafute, hatujaambiwa pokeeni. Paulo anasema jitahidini sana. Kujitahidi kimaanisha uwekeze akili na mawazo yako kuchunga hicho kitu. Huwa ninasema palipo akaunti ya mtu ndipo panakuwaga akili yake. Hivi kila mmoja hapa anajua idadi ya pesa alizowekeza benki. Kila mtu hapa anajua, kwa wale ambao wako na bank account.
Na kwa wale ambao wanachungia ndani, wanajua mahali penye amechimba na hawezi sahau, hata yuko kwenye ndoto anaamka tena anaangalia panya ameshafukua. Amen. Kwa sababu tunaona pesa kama kitu cha nini? Cha thamani. Kwa hiyo unapokichunga mawazo yako yote yanakuwa hapo, kwa sababu umewekeza roho yako hapo. Hii pesa ikienda, watoto watakula nini? Watoto watasoma nini? Nitalipa nini shule? Akili zako zinakuwa hapo. Kwa sababu ya nini? Unaipenda pesa. Hakuna mwenye amekataa pesa hapa. Mwenye amekataa ni nani? Nijaribu kumpea 1000 afu aseme hawezi akaichukua. Amen. Nani mwanza akasema pastor ukinipea 1000 sintochukua. Labda ujifanye tu ndugu yangu. Amen. Sasa Kristo anamwambia Petro, ikiwa wanipenda kweli kweli, chunga na lisha. Hiyo ni jukumu. Alipewa huduma ya kuchunga kanisa. Alipewa huduma ya kulisha kile ambacho alipokea kwa Kristo, naye pia alishe wengine. Ulipokea nini ulipookoka? Ulipokiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipokea nini? Roho wa Bwana alipandikiza nini ndani yako? Na je, hadi leo uko katika hilo jambo ama ulishagalitupa uti na ukaingia muya kwako? Sasa ni wakati wa kuangalia, je, bado unatembea katika uhusiano wako na Mungu ama uko nje ya uhusiano wako na Mungu? Tunaambiwa tujitahidi, jitahidini sana kuhifadhi, jitahidini sana kudumisha umoja wa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumebakiza dakika chache. Acha tuende tumegusia pointi yetu ya pili. Tutaendelea kwa wakati mwingine ambao Bwana atatupea neema. Tuko katika funzo la kuhifadhi umoja wa Roho. Amen. Tumesema uhusiano wako na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Inatupasa kanisa tuwe tunatembea kulingana na mapenzi ya Mungu. Vile ambavyo Bwana alituelekeza tuenende, tutafute kuenenda katika njia hii. Tutafute kuenenda katika njia hii. Kwa sababu wengi tumepoteza mwelekeo. Wengi tumepoteza ushirika na Mungu. Wengi tumepoteza uhusiano wetu na Mungu. Kwa sababu alama za Mungu ambazo aliweka ndani yetu tuliziondoa na tukazikataa, tukaona hazifai. Maisha ya ulimwengu tukayaona yanafaa, tukayavaa. Amen. Jaribu kuangalia kama ulikuwa mwimbaji mzuri ama lidere mzuri wa nyimbo za praise na umekaa nje kwa mwezi mzima, miezi miwili ya ufanye huduma, ukiingia tena katika huduma utaanza zero. Amen. Utaanza zero. Utaanza kupudre pudre kwanza huko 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 huko, ujue venye vioko hadi tena uje unakamata kaneti wake pole pole, kwa sababu ya rehema ya Mungu. Na hata wapigaji pia. Unaweza kuwa ulikuwa mpigaji mzuri sana, lakini usipoendelea na hayo mazoezi ya kila siku, ukifika hapa utakuwa ni kituko hadi ufanye mazoezi tena mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya Mungu, tusichukue kwa mazoea. Amen. Ninajua Mungu ana malengo na kuleta somo hili. Jambo la pili, uhusiano wa Mkristo na mwingine, na mtu mwingine. Mambo yaliyobeba kuhifadhi umoja wa Roho. Uhusiano wa Mkristo na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano huu unahusisha maisha yetu ya kila siku katika jamii na kanisani. Unahusisha maisha yetu ya kila siku katika jamii na kanisani. Kwa sababu tumeitwa ili tufaidiane. Amen. Tumeitwa ili tufaidiane. Yaani kila mtu awe faida kwa mwenzake. Hatukuitwa ili kuumizana.
Hatukuitwa ili kurudishana nyuma. Hatukuitwa ili kusimama miiba katika huduma za wengine, bali tumeitwa ili tufanye nini? Tufaidiane. Ndio maana akasema alitoa wamoja kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji, wengine walimu, kwa niaba ya kujenga nini? Mwili wa Kristo, kwa niaba ya kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku yamkamilishe mwingine, yamfaidi mwingine. Popote ulipo, uwe katika huduma, uwe kanisani, uwe nyumbani, maisha yako ya kila siku yawe faida kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo roho za ujinini sijui kama zilitoka wapi, na tutajua kule ambako zilikotoka tunapoendelea na somo. Tumoja tusomee Luka 10:27.
Tunasoma kitabu cha Luka 10 na mstari wake wa 27.
Mstari wa 27. Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa akili zako zote.
Amen. Amen.
Tena mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Amen.
Amen. Tena baada ya kumpenda Mungu inakurudisha sasa tena kwa uhusiano wa mwanadamu kwa mwanadamu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Yaani kimaanisha maisha yako unavyoyapenda upende pia ya jirani yako. Amen. Ndio maana nimesema ya kwamba inatakana tuishi kwa kufaidiana. Kila mtu awe faida kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tufikie nafasi ya kusema ya kwamba siwezi nikahangaika na kitu kilicho na Samsoni. Siwezi nikahangaika na kitu kilicho na ndugu sijui anaitwa Gabi. Siwezi nikahangaika na kitu kilicho na mama fulani, kwa sababu tumeitwa kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo uliomo katika kuhifadhi umoja wa roho. Katika kuongea, unapotaka kuongea, unaangalia haya maneno yanaweza yakamrudisha mwingine nyuma. Haya maneno yanaweza yakaleta kwazo na chukizo kwa wengine. Tuko katika kujitahidi kuhifadhi. Yaani tunapojitahidi, unajitahidi ulimi wako usinene mambo ambayo yataumiza mtu mwingine. Unajitahidi, japo ni vigumu, lakini jitahidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeitiwa kutamka baraka na sio laana. Bwana Yesu asifiwe. Unapovaa mavazi yako, usiangalie staili, usiangalie watu wataniona nimependeza. Angalia, je, ninapoenda hekaluni mwa Bwana, haya mavazi yanipendeza kumwabudu Mungu pamoja na wengine, ama nitakuwa kituko? Amen. Kwa sababu unaweza ukatuvalia mavazi ukapanda hapa na ukawaacha vijana wetu tena wajielewelewe humu kanisani. Amen. Hawajielewelewi tena, hata maabudu kwao hayako tena, hata nini tena haviko. Unaona wanashauti hawana hata kwa kumsifu Mungu, waishaharibiwa hapa mbele tayari. Amen. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo Mkristo anatakana achunge uhusiano wake yeye na mwenzake. Unapokuwa katika huduma, jiangalie, hivi nilivyo, ninataka kwenda kanisani, nitakuwa kikwazo kwa mwenzangu ambaye atakuwa karibu yangu. Hata mafuta ambayo tunajipaka, unajipulizia viperfume kama kimaiti, unakuja karibu mwenzako, anakuwa anaimbaimba pua liko huko, hautampea utukufu.
Amen. Wewe unafikiria ndio kunukia sana, unatokelezea sana, unafika mbele za watu wengine wanaanza kuimbia pua liko huko, kwa sababu kiharufu cha perfume yako akiendani na yeye kabisa. Amen. Kwa hiyo Mkristo ni lazima awe selective katika kuchagua marafiki, katika kuchagua mafuta ya kujipaka, katika kuchagua mavazi ya kuvaa. Uwe selective, sio kwenda na kila kitu kinachotoka na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwenda na kila kitu kinachotoka na ulimwengu. Wewe kama Mkristo ni lazima uangalie. Ukifika katika supermarket unasema hichi kinaendana na mimi na hichi hakiendani na mimi. Sio kwa sababu tu ndio maana kwa sababu ya kuona nguo ilimpendeza fulani na mimi nitaenda kuivaa. Ndio naenda kuinunua sasa. Wewe ukiweka kwa mwili. Yeah. Bwana atuhurumie. Bwana atuhurumie. Mwenzako alipendeza, lakini wewe kuiweka tu kwa mwili ni kituko. Watu wanaona sasa yule naye, na hapo wewe unaona umeua vibaya sana. Kwa sababu unaenenda kulingana na ulimwengu. Hauenendi kulingana na ipasavyo wokovu wako. Tunaambiwa tuenende kama ipasavyo wokovu tulioipokea katika kila hali, katika kila tendo. Tuenende kama ipasavyo wokovu tulioipokea. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wewe na mwenzako, maisha ya mtu na mwingine, hata mkiwa katika huduma, mnafanya huduma, mnaimba, mnafanya nini, kutikisika kwako kuna motivate huyu naye atikisike. Amen. Kutikisika kwako huyu naye yuko motivated. Yuko motivated. Unajua hatutakaji kama tuko huduma mmoja hapa akosee, hatutakaji kabisa. Amen. Hatutakaji mmoja akosee. Tunaona kama vile anatutoa kiroho, anatuangusha kidogo jamani. Amen. Tunaona kama vile anatuangusha kidogo kwa sababu tunataka wana wa baba mmoja washika sheria moja. Amen. Tuenende kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuenende kwa pamoja. Kwa unajikuta kila mmoja yuko makini, nisije nikaangushe ile gurudumu. Amen. Kila mmoja anajua mimi nimeitiwa kuimba alto. Anang'ang'ana alto. Sasa siku ambayo utatoka mualto, unataka na mimi niwe mtu wa tena. Umeanza kituko. Amen. Kwa sababu utaanza kusema mimi ndo nimeitiwa tu kuimba hii sauti, kama ni ya pili, kama ni ya tatu. Na mimi vile vinavyoimba fulani na mimi sinaviweza. Enda sasa pale kituko. Amen. Kwa hiyo tutunze umoja wa roho tukiangalia na wito tulioitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatunza umoja wa roho tukitazama wito tulioitiwa. Korinto wa kwanza 10:24. 10:24.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na mstari wa 24. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu yeyote asitafute yaliyo yake mwenyewe, bali kila mtu atafute yale yanayowafaa wengine. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo pesa unazozitafuta ni kwa ajili pia ya Pastor Mathias anufaike kwanza. Halo, hata utoke hapa, nimeacha kuimba nitaenda kutafuta pesa, nitakuta umesonga ugali, nitaukula. Nimesha faidi kwa hiyo pesa. Amen. Kama mimi sitaukutanisha, watoto wangu wataukutanisha wakija na marafiki zao wa ujumbe. Twende kwa kondi yake, twende wanakuta hapo. Ugali upo. Mama Roger, ongeza sufuria bwana, watoto wamefika. Ile pesa tunafanya nini? Tunaimenya sisi wote. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kutafuta kwa ajili ya kupendeza na kufaidi wengine, sio kivyako. Hizi roho za ujimimi zitoke ndani yetu. Amen. Ninawaambia tumeitwa ili kufaidiana. Haitokuwa na umuhimu mimi nitupe vyakula na watu wanalala njaa, haina umuhimu. Na hizi roho zimeletwa na shetani ndani ya kanisa. Watu hawaaminiani tena.
Hata mke wangu apike chakula kizuri akufikishie kwako. Ndugu, nimeona leo nijisikie nikuletee chakula. Kutoka KAKUMA 2 hadi KAKUMA 3. Leo kumeonekana nini? Ni watoto, hicho chakula kiwekeni pembeni. Hicho chakula sikioni sawa. Ushaanza ukitazama kwa macho ya ndani. Amen. Na labda ni upendo wa Mungu tu umeibuka, kasema leo ninatakana at least hichi chakula nifurahie na nyumba ya fulani. Ameandaa chakula chake kwa upendo, anakuletea wewe, kinaenda jalalani. Gharama yote ambayo amefanya kwa upendo imetupwa jalalani. Mchunguze, muangalie, upendo unaenda unatoka. Kitambo wamama walikuwa wakizaa, yuko nyumbani kwake, wamama wenzake wanamletea chakula kwa sababu anajua hajajua kuanza kujipikia. Vyakula vinatiririka vya wamama wenzake pale, vinatiririka, vinaletwa, anakula. Mtu akipatwa na msiba, msiba ukimwagwa, zile siku 3-4 za pale ni vyakula kutoka wamama na wapendwa ndio vinalisha familia pale. Huyu ametoka leo asubuhi, mwingine anaingia jioni. Lakini kwa sababu ya upendo kupotea na kwa sababu ya uaminifu kuondoka, ushirika kuondoka, hivyo vitu havipo tena. Kwa sababu anayepelekewa chakula hana moyo wa kula, na anayeandaa chakula chake anajua kikienda kule kitatupwa. Kwa hiyo tukae jinsi tulivyo. Na kesho Bwana Yesu asifiwe, amen. Bwana ni wetu wa milele wa wapi? Tunadanganyana hapa. Amen. Tunadanganyana hapa. Kwa hiyo ni lazima kanisa tuhifadhi umoja wa roho. Ni lazima kanisa tuhifadhi umoja wa roho. Na tunahifadhi umoja wa roho katika kuwa na mahusiano mazuri, kutengeneza uhusiano mzuri kati ya wewe na mtu mwingine, kati ya wewe na jirani yako, kati ya wewe na watumishi wenzako, kati ya wewe na waumini wenzako. Unatengeneza uhusiano mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zanguni, kuna mengi sana ya kuongea na tunaweza tukashinda siku nzima. Jambo hili la pili tutakuja kulimalizia tukikuja kuanza siku nyingine tutakuja kumalizia. Bado tuko katika uhusiano wa mtu na mwingine. Tutakuja kumalizia siku nyingine kwa sababu naona muda umetutupa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tuko katika somo la kuhifadhi umoja wa roho. Paulo akasema jitahidini, jitahidini sana kuhifadhi umoja wa roho. Na kanisa ni lazima tuhifadhi umoja wa roho. Amen. Tukasema mambo haya yanabebwa na uhusiano wa mtu na Mungu. Uhusiano wako na Mungu umekuwaje siku hizi? Uhusiano wako na Mungu ukoje siku hizi? Labda wewe siku hizi ni mtu ukisikia programu za kanisa zikitajwa, kwako chuki inamea. Kwako unaona hawa nao wamezidi. Kwako unaona hawa nao maprogramu yao yamezidi. Hatutakuwa kila siku tu kufanya kazi ya Mungu na wakati maisha yenyewe ndiyo haya. Huo moyo unaomea ndani yako unakuweka mbali na Mungu. Mungu anatafuta urudishe uhusiano wako na yeye. Na utaanzia kwa kurudisha uhusiano wa kile ambacho aliweka ndani yako ulipookoka, kuanza kukiheshimisha na kudumu katika hicho. Ikiwa uko mwimbaji, uliitwa kwa uimbaji, dumu katika uimbaji. Wakati Roho atakufunulia mlango mwingine, atakuonyesha nini ya kufanya na unaendelea na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa uliitwa katika maombi, dumu katika maombi. Wakati Bwana atakufungulia, atakuingiza hapo. Labda amekuita kwa ajili ya kuombea kanisa, kuombea watumishi, kuombea wachungaji, lakini siku hizi umeacha. Simama katika zamu kuendelea kuombea watumishi, kwa sababu Roho amekuita ili huduma yake iendelee sawa sawa. Amekuita katika ukarimu. Watu hawawezi wakapita kwako hawajanywa maji ya kunywa, lakini umevunjika moyo kwa sababu ya maneno ya watu. Simama imara, endeleza kazi yako. Bwana mwenyewe aliyeiweka ndani yako ataikamilisha. Umeitwa kwa ajili ya kupikia wageni, endelea na huduma yako ya kupikia wageni. Bwana mwenyewe atakubariki. Amen.
Simama katika lile ambalo Bwana alikuita, usitazame mtu. Watu wengine wanaambiana, wewe ndio utakuwa unapeana peana tu, bwana wengine hawatoi. Hapana, usijali, katika kutoa hauangalii fulani. Amen. Wengine wanasema, mimi Bwana nishakatoa sana bwana. Tunaachia wengine wapya wapya nao waanze kutoa. Wapya wapya ndio wakina nani? Wewe ndio wa kitambo. Kwa hiyo Mungu akuue akutoe sasa, kwa sababu umeshakuwa wa kitambo, haustahili tena kutoa, akuchukue kama vile alimchukua Musa. Amen. Akamwambia Musa, hautaona nini? Kanaani yako inaishia hapa. Na wewe Bwana akufanye hivi. Kwa sababu unaanza kumwekea Bwana mipaka. Kila mtu ahudumu kwa uaminifu pale ambapo Bwana amemuitia. Amen. Na usitazame mwingine. Hudumu kwa uaminifu. Endelea kutunza mahusiano. Jitahidi hata kama ni vigumu kwako. Najua wengine ni vigumu hapa, lakini jitahidi. Maandiko yanasema jitahidini sana kutunza, kuhifadhi umoja wa roho. Urafiki wako wewe na wamama wa kanisa unafaa. Urafiki wako wewe na wahudumu wenzako unafaa. Uhusiano wako wewe na watumishi, wewe na marafiki wengine, wewe na majirani wako unafaa. Jitahidi. Hata kama amewaka kiburi, jishushe, nenda kwake, tengenezeni kwa ajili ya mwili wa Kristo uendelee kujengwa. Na Bwana atubariki. Amen. Asante. Tutaendelea Bwana akitupea kibali. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.